Mapendekezo ambayo serikali iliyakubali kwenye kamati mbalimbali za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika zinazosimamia mikataba ya haki za binadamu, ambapo serikali imeridhia. Kwa mfano, mpango wa maendeleo ya taifa, vile vile mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025, mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia 21 22 mpaka 25 26, malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na malengo ya Umoja wa Afrika Agenda 2063. Ndugu washiriki, asasi za kiraia na taasisi zisizo za kiserikali ni wadau wakubwa katika uandaaji, utekelezaji na usimamizi wa mpango kazi huu. Hivyo tutaendelea kushirikiana na nyie ili tukamilishe mpango kazi huu mapema na tupate mwongozo ambao utakuwa na mafanikio kwa kulinda na kukuza haki za binadamu na haki za watu na kuwaletea maendeleo.
Kama mlivyomsikia naibu katibu mkuu, tunakutana hapa kama asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, baadhi kutoka bara na visiwani, kwa lengo la kupitia rasimu ya mpango wa maendeleo wa haki za binadamu hapa Tanzania, ambao ni wa kwetu kama Tanzania, lakini unasimamiwa na Wizara yetu ya Katiba na Sheria. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna ule mpango wa kwanza, sasa hivi tunakwenda wa pili. Kwa hiyo siku ya leo yote wanachama wetu na asasi za kiraia watapata muda wa kupitishwa na kutoa maoni yao ili kuboresha, kama alivyoeleza naibu waziri, naibu katibu mkuu, kwamba mchakato huu wa ripoti hii au mpango huu wa haki za binadamu una maeneo makubwa, unazingatia hatua tano. Hatua ya kupata maoni, uandaaji, ufuatiliaji, utekelezaji na hatua ya kufanya tathmini. Na yote haya sisi kama asasi za kiraia tumekuwa ni wadau, kwa sababu haki za binadamu nyewe mnafahamu nchi nzima wanaosimamia, wanaotekeleza, kwa mfano haki za wanawake, watoto, masuala ya elimu, masuala ya afya, wadau wakubwa ni asasi za kiraia. Na ndio maana unaona kwamba tuko pamoja na serikali yetu toka mpango ule wa kwanza tumekuwa tukishirikiana, maanake hawa wote unaowaona hapa na wengine wengi nchi nzima wamekuwa wadau. Kwa hiyo tunaendelea kuendeleza huo ushirikiano ambao tumekuwa tukifanya nao na serikali. Na sisi kama mtandao sasa tunatoa nafasi hizi za wanachama wetu na wadau wengine kuweza kuwakutanisha na serikali kuweza kutoa maoni. Kwa jambo la msingi. Lakini sasa nipende tu kusisitiza kwamba mmeshaona kwenye vyombo vya habari kwamba wiki hii tunaadhimisha miaka 10 ya mtandao, na nyinyi wenu nikiwaona hapa mmekuwa na sisi toka safari imeanza na waona kina Asha. Kwa hiyo miaka 10 ni ya kwetu wote. Manake hata nyinyi waandishi wa habari na wadau wengine tumefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na tumefanya kazi na serikali na wadau wengine. Kwa hiyo tarehe 13 ndio siku ambayo tunaadhimisha miaka 10, na mgeni wetu rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wiki hii tumeanza hizo michakato. Shughuli tunayofanya hiyo ni sehemu ya maadhimisho. Kwa hiyo tumeanza leo, tunaendelea kesho na kesho kutwa. Kesho tutakuwa tuna tathmini pia ya masuala ya utetezi kwa miaka 10. Kesho kutwa tutakuwa tunapitia mpango wa ufuatiliaji wa mapendekezo yale ya UPR ambayo tuliyapata juzi Geneva. Mtakumbuka yale mapendekezo 187. Tutakuwa tumeandaa mpango wa ufuatiliaji na utekelezaji. Tutakuwa na waziri wetu wa Katiba na Sheria kama mgeni rasmi siku hiyo tarehe 12. Kwa hiyo ni shughuli ambazo zinafanyika kabla ya kufikia kilele cha maadhimisho ya siku miaka 10, na tunaazimisha siku ya miaka 10 tukishirikiana na wadau wengi wakiwemo nyinyi waandishi wa habari ni wadau wetu. Tutakuwa pamoja siku hiyo. Tutakuwa na wadau kutoka wadau wa maendeleo watakuwepo, mabalozi zaidi ya 15. Tutakuwa na taasisi mbalimbali za kimataifa, tutakuwa na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu Afrika, tutakuwa na wadau kutoka Umoja wa Mataifa UN wa haki za binadamu, tutakuwa na watu kutoka serikalini bara na visiwani, tutakuwa pia na asasi za kiraia zaidi ya 300, maanake wanachama wetu wote na wadau wengine, vyama vya siasa na taasisi za kidini. Kwa hiyo ni sherehe ya miaka 10 ya sisi kufanya kazi. Tutafanya tathmini, tutaangalia tumefanya vizuri na changamoto ni zipi. Kwa hiyo tuwape hii taarifa tu kwa ufupi mfahamu kwamba Wiki yetu hii ni wiki ya maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao. Asanteni sana.
Naitwa Evelyn Senge Limo. Kwa majina naitwa Evelyn Senge Limo, natokea mkoa wa Singida, shirika la Save the Mother and Children of Central Tanzania. Okay. Matarajio yetu katika mpango huu wa kutetea haki za binadamu kwa upande wa mashirika yetu utatusaidia kufanya kazi pamoja na serikali, hasa kwa mkoa wangu wa Singida. Tunashirikiana vizuri kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu kwa makundi ya wanawake na wasichana. Kwa hiyo katika mpango huu nina imani kabisa tutaweza kusukuma kazi zetu vizuri kwa ushirikiano wa serikali yetu ambao tunafanya nao kazi vizuri kwa mkoa wangu wa Singida.
Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Nguruka Development Agency, lakini pia ni taasisi mwanachama wa Tanzania Human Rights Defenders Coalition THRDC. Sisi ni wadau wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ambao ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. Ndio.
Matarajio yenu nini hasa mara baada ya kikao hiki kazi?
Sawa, matarajio yetu baada ya kikao kazi hiki ni kwamba tunafikiria tutakuwa tumeimarisha mashirikiano ambayo yatakuwepo baina ya serikali na asasi za kiraia, ambapo kwa kipindi cha nyuma karibuni miaka 5 tumeona kwamba kumekuwa na tatizo kidogo kwenye mashirikiano, kwamba kumekuwa na mikakati ambayo imezifanya asasi za kiraia kushindwa kutekeleza majukumu yake, na katika utekelezaji wa majukumu imekuwa hakuna mpango wa pamoja ambao unawezesha kufikisha zile huduma za kijamii. Kimsingi asasi za kiraia zina mchango mkubwa sana kwenye jamii, na kama zina mchango mkubwa, tunataraji sana kufanya hizi shughuli kwa kushirikiana na serikali. Hasa kama hatuna kitu cha pamoja kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuna matarajio yetu ni kwamba baada ya mpango huu kukubalika na kuanza kutekelezeka, tutaweza kushirikiana vizuri katika kufikisha huduma hizi kwa jamii, lakini pia tutashirikiana na serikali kwa pamoja kuwezesha au kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wadau ambao ni wafadhili wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa hapa nchini, kwa sababu bila ushiriki wa serikali kwenye hili, hata wale wadau wanaona kwamba ni mazingira ambayo si salama kwa ajili ya kutoa fedha zao kutekeleza miradi.
Shukrani sana.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.